Wanamtandao wote mashirika 200, wale wote ambao wako online wanamtandao, ni siku yetu ya kufurahi sana. Tamko hili tunalisoma tukiwa na nyuso za furaha mno, na ni tamko la wanamtandao wa kupinga rushwa ya ngono, kutambua nguvu ya jamii ya kuleta mabadiliko, hasa hasa katika hii sheria ya kuzuia na kupambana ya rushwa ya ngono, kile kifungu 10B ambacho ilikuwa kiongezwe kwenye sheria. Ndugu wanahabari, sisi wanamtandao wa kupinga wa kupambana na rushwa ya ngono Tanzania tumekutana hapa leo kusherekea, vigelegele, kusherekea na kutafakari ushindi tulioupata hapo jana bungeni katika kukataliwa mabadiliko ya sheria ya kupambana na rushwa, hasa kile kifungu cha 25 kilichopendekezwa kuondolewa na badala yake kuwekwa kifungu kidogo 10B kilichodhamiria kumhukumu mhanga wa rushwa ya ngono. Tukitambua mchango mkubwa wa Chama cha Wanawake Majaji waliowezesha kuingizwa katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kifungu namba 25 kilichotofautisha rushwa ya ngono na rushwa nyingine. Kipekee tukitambua juhudi na mchango mkubwa wa Mheshimiwa Eusebia Munuo, jaji mstaafu wa Mahakama ya Taifa la Mahakama ya Tanzania, aliyeendelea kuelimisha umma wa Tanzania kuhusu dhana nzima ya rushwa ya ngono. Tumpigie makofi Jaji Munuo. Tunatambua sheria ya kupambana na kuzuia rushwa ya ngono imetoa tafsiri sahihi iliyotofautisha rushwa ya ngono na rushwa nyingine, kwamba rushwa ya ngono inahusisha wenye mamlaka kutumia vibaya mamlaka yao, kudai ngono kama sharti la kumpa mhanga haki yake stahiki au kumpendelea mhanga kwa kumwahidi kumtunuku vitu ambavyo hakustahili. Na nafikiri hili ndugu zetu waandishi wa habari, tulikuwa na session tukifundishana na kuelimishana tofauti ya rushwa ya ngono na rushwa nyingine. Rushwa ya ngono ina athari nyingi kwa mhanga, ikiwemo kumpokonya na kudhalilisha utu wake, kumpokonya haki yake na kumdhalilisha utu wake, kumnyima fursa za kukuza vipaji vyake, kuendeleza vipawa vyake na kumfanya awe mtumwa wa ngono, kutoa nafasi za upendeleo kwa asiye na sifa stahiki, na hivyo kudidimiza uchumi wa mtu binafsi binafsi kila mmoja, lakini uchumi wa taifa letu. Rushwa ya ngono huathiri kwa kiwango kikubwa uchumi wa taifa pale ambapo inasababisha matumizi mabaya ya rasilimali watu, hivyo kudhoofisha jitihada za kupambana na umaskini. Inahujumu utu wa taifa kwa kugeuza haki kuwa upendeleo, kinyume na maadili ya utendaji kazi na kinyume na mikataba ya makubaliano ya kimataifa na kikanda yanayokataza vitendo vya rushwa ya ngono. Sasa basi, kwa kuzingatia matokeo ya tafiti zilizofanywa na TAKUKURU kwa kushirikiana na wanamtandao wanaopinga rushwa ya ngono, tunatambua ukubwa wa tatizo hili kwenye taifa letu, ambao tulisema hapo awali ni kama kansa inayotafuna taifa. Na hiyo tunatambua hili tatizo kwenye jamii yetu, ikiwa ni pamoja na majumbani, hasa wale watumishi wa kazi za ndani za nyumbani wakiwa ni wahanga wakuu, pia mashuleni, ikiwemo wanafunzi, hasa wanafunzi wasichana wanaathirika zaidi, kwenye maeneo mengi ya utumishi wa umma na binafsi, maeneo ya biashara, kwenye hospitali zetu, hasa kwa wagonjwa wa kike na hata kwenye taasisi za dini. Hivyo ndio jinsi ukubwa wa tatizo hili, na ndio maana tunasema ni kama kansa inayotafuna taifa letu.
Tunatambua mwitikio wa elimu ya kuzuia na kupinga rushwa ya ngono umekuwa mkubwa kwa wazazi, watoto mashuleni, vijana vyuoni, kwenye taasisi za kidini, waajiriwa manyumbani na maofisini na katika tasnia ya sanaa, utamaduni pia na habari. Hivyo basi, na hapa ndipo sherehe inapoanza. Hivyo basi, kwa kuzingatia maamuzi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yaliyofanyika siku ya jana tarehe 2 Septemba, tunaiweka kwenye kumbukumbu zetu, ambapo serikali iliazimia kukubaliana na mapendekezo ya kamati ya Bunge ambayo yamekuwa msimamo wa mtandao wetu pia tangu mwanzo, na kufuta kifungu 10B na kuacha kama kilivyo kifungu 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya ngono, sheria ya mwaka 2007 namba 11. Pia bunge lilienda mbali zaidi na kuongeza wigo wa ukomo wa adhabu kwa waomba rushwa ya ngono kutoka miaka 3 hadi 10 na shilingi milioni 5 hadi milioni 10. Sisi wanamtandao wa kupambana na rushwa ya ngono tunapenda sasa kuchukua fursa hii kupongeza wanamtandao wote na tujipigie makofi.
Safari salama bila rushwa ya ngono.
Kwa hiyo tunapenda kutambua kazi zetu zote na nguvu zetu zote wanamtandao kutoka kwenye kila kona na kila pembe ya taifa letu la Tanzania. Tunapenda kuwashukuru waandishi wa habari kwa kazi yenu ya kutoa elimu na kuja kutusikiliza kila tunapowaita. Asanteni sana na mjipigie makofi waandishi wa habari. Wadau wa kimataifa waliotuunga mkono na jamii ya Tanzania, Watanzania wote ikiwemo sisi wote, kwa kusimama kidete kupaza sauti zao na kukataa mapendekezo ya kile kifungu 10B kilichotaka mhanga wa rushwa ya ngono kushtakiwa kama mhalifu. Hatua ya Bunge kuridhia kutopitisha kifungu hiki na kuongeza adhabu kwa waomba rushwa ya ngono ni ushindi mkubwa kwenye mapambano dhidi ya rushwa ya ngono na ni uthibitisho tosha wa nguvu yetu ya pamoja wananchi na umuhimu wa sauti zetu kama jamii katika kukataa mifumo kandamizi. Aidha, tunapenda kuipongeza Kamati ya Utawala, Katiba na Sheria kwa kutimiza wajibu wake vizuri na kushauri serikali kutokupitisha kifungu hiki. Pia wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutimiza wajibu wao kikamilifu kwa mujibu wa katiba yetu na kuweka maslahi mapana ya wananchi na taifa mbele.
Nyingine na rushwa ya ngono, kwa kukiri kwamba rushwa ya ngono ni lazima ihusike na watu wenye mahusiano ya watu wa mamlaka. Baada ya huo mchakato, tukaendelea kuelimisha jamii tukishirikiana na TAKUKURU, lakini hapo katikati TAKUKURU wakaingiza kifungu 25 kidogo B, yaani ile ile 25 kikaingizwa kifungu kidogo B ambacho kilikuwa kinamhukumu mhanga kwamba ameshawishi aliyoko kwenye mamlaka. Sisi tukapambana hicho kifungu kiondolewe kwa ajili ya athari zake kwa wahanga. Maana baada ya kuingizwa kwa hicho kifungu cha 25 kulikuwa na elimu kubwa sana ya kuelimisha jamii, lakini wakaingiza sasa. Tulipopambana kiondolewe, badala yake wakaingiza kifungu 10 Ambacho kilibeba kidogo dhana ile iliyokuwa kwenye ya 25. Kile cha 25 chote kikafutwa, wakaingiza kifungu cha 10 na kifungu cha 10 kidogo b. Kile kifungu cha 10 kinabeba ile dhana ya rushwa ya ngono kwamba inahusu mamlaka, mahusiano ya mamlaka, lakini kifungu cha 10 b kinabeba dhana nzima ya kwamba mwenye mamlaka na ambaye hana mamlaka, mwenye mamlaka anaweza kushawishiwa. Sisi tukasema haiwezekani kwa vile maadili yote ya miongozo yote kwanza hairuhusu wenye mamlaka kuwa na mahusiano ya kingono na wale wanaowaongoza. Sasa hicho kifungu B tukaona ni njia ya kuingiza, wazungu wanasema kusmuggle in, na kwa kisheria wanasema ni clawback, yaani inampokonya yule ambaye mhanga haki yake na kumpa mamlaka yule ambaye anamwongoza kuweza kutumia yale mamlaka yake vibaya. Kwa hiyo kwenye mchakato huu kilichoondolewa ni kile kifungu chote cha 10. Tuko pamoja waandishi? Chote cha 10 na kikabakizwa kile kifungu cha 25 bila kile kifungu kidogo cha na kuongezea, ndiyo kuongezea ukali wa adhabu. Kwa hiyo vifungu hivyo vishike vizuri hivyo vifungu. Kuna kifungu cha 25 kilichokuwa kimeongezewa b tukakikataa, wakaja kukifuta wakaweka kifungu cha 10 na kifungu cha 10 b. Kwa hiyo kilichoondolewa ni kile kifungu chote cha 10 na tukabakiza kile kilichokuwako kwenye ile sheria ya awali.